Rais Magufuli ametangaza uamuzi huo wakati aliposimama mjini Igunga kuwasalimia wananchi na kusikiliza kero zao akiwa safarini. Amesema mkurugenzi huyo mbali na kutuhumiwa kujitawalia ardhi, pia anatuhumiwa kwa utendaji usioridhisha na ubadhirifu wa fedha za maduhuli ya serikali.
Na kuna wakati nilimtuma mkuu wa mkoa kuja kushughulikia ishu yake. Sasa kwa sababu ya haya bado hajajirekebisha, ninamsimamisha kazi kuanzia leo. Huko aliko andikiwe barua kwamba hana kazi ya kuwa mkurugenzi wa hapa Igunga. Kwa hiyo Mheshimiwa mkuu wa mkoa na uongozi wa Igunga, mkae mteue mtu ambaye ana nidhamu, ambaye hata dhulumu watu, aanze kukaimu wakati napanga mipango ya kumteua mkurugenzi mwingine wa kuja hapa atakayeendana na kasi yangu. Igunga oye! Igunga oye! Kwa hiyo huyu anaitwa ndugu nani? Haya, Revocatus Kuhuri sio mkurugenzi wa halmashauri ya Igunga kuanzia sasa hivi saa 6 kasoro dakika 10. Igunga oye! Ndugu zangu, tuchape kazi. Atakaye kuja, hakuna kudhulumu watu, hakuna kuchukua mashamba ya watu.
Kufuatia hatua hiyo, Rais Magufuli amemwagiza mkuu wa mkoa wa Tabora Dr. Philemon Sengati kuteua mtumishi mwingine mwadilifu kukaimu nafasi hiyo mpaka hapo uteuzi wa mkurugenzi mwingine utakapofanyika. Rais Magufuli amesema pamoja na malalamiko mengi kutoka kwa wananchi kuhusu mkurugenzi huyo, anazo taarifa pia za dosari mbalimbali na amewahi kuonywa na kwamba serikali haiwezi kumvumilia kiongozi wa namna hiyo. Ibrahim Chawe, Mlimani TV, Elimu Kwanza.